Sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
So Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti, sawa?
Eh.
Anakuwa dini gani?
Yeye ni Muislamu.
Na wewe ukimfuata Yesu, na wewe utakuwa nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Eh.
Eh?
Eh, niko tayari kabisa.
Kabisa. Inua kidole moja namna hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Watukufu Islam na wale ambao sio Islam, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, leo bado niko katika mji wa Muringene ama Maua, na tuko katika shamra shamra za Krismasi, au sio?
Ndio, sio?
Mko katika Krismasi, si ndio?
Eh.
Hapa ukiangalia unaona variety za miraa. Sio kazi yangu, sijakuja pengine kuelezea mambo za miraa. Ni kwamba hapa ndipo katika depot kubwa ya huu mti unasikia unaitwa miraa unaotembezwa karibu saa hii dunia nzima.
Ya miraa. Miraa.
Na sisi kama tunavyotembea, tunatembea kwa dawa pia, tukitaka kujua ni nini Krismasi. Unaelewaje kuhusiana na Krismasi?
Kama sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo.
Krismasi sikukuu ya kuzaliwa kwa
Kwa mwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Eh.
Je, kuna ushahidi wowote katika maandiko ya kibibilia kwamba Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
Kwa Biblia hapo.
Eh?
Sikuwa nijipanga hapo kwa Biblia, nitakwambia siku ingine.
Mimi ningependa niache nimekuonesha kabla niondoke.
Ah.
Napenda nikuoneshe kwamba Yesu alizaliwa wakati gani katika Biblia. Nikuoneshe hiyo ili niweze kwenda na kuonesha wengine zaidi, maana letu ni kufikisha ujumbe.
Ah.
Naomba unione Huseini, naomba kidogo unifungulie kitabu cha Luka 1:26 hapa.
Haya, 1:26 Luka.
Hapa tuko na meza ya miraa hapa.
Kabisa.
Injili ama neno la Mungu linapeanwa kila mahala kwa kila mtu.
Naam. Hii hapa Murume.
Hapa tuko sokoni.
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Mwezi ndio kwa nani? Unasikia?
Eh.
Malaika kumbe alienda kwa Mariamu mwezi wa ngapi?
Wa tisa.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Na mimba ya mwanamke anachukua miezi ngapi?
Mwezi tisa.
Kutoka mwezi wa sita anachukua anazaa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Kutoka mwezi wa sita
Mwezi wa pili.
mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Kwa hivyo Yesu anazaliwa mwezi wa, na wewe unasherehekea Krismasi mwezi wa ngapi?
Wa tatu. Hmm?
Wewe unasherehekea Krismasi mwezi wa ngapi?
Disemba. Disemba.
Disemba, ambayo ni mwezi wa
Wa 12.
12. Kumbe sio kuzaliwa kwa nani?
Sio kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
Naam.
Sio kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
Namuona huyu amechangamka kabisa. Tuone hii Disemba ilitokea lini?
Ndio.
Ilikuwa ni nini ilitukia? Tusomee, somea huyu bwana kitabu cha Luka, kitabu cha Yeremia. Tuko katika dawa mitaani hapa ni Meru Maua.
Kabisa.
Maua utaona kwamba huwa tunapatikana sana. Hii ndio sehemu tulianza dawa. Ni mwanzo mwanzo wa dawa pia tulikuwa katika mji huu wa Maua, na Maua ni mji ambao wengi wanajiunga na Uislamu sana. Soma Yeremia 51:32.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Ndio, ndio mfalme, ndio katika mwezi wa 12
siku ya 25 ya mwezi
siku ya 25 ya mwezi. Saa hii tuko mwezi wa ngapi?
Wa kumi na 12.
Ya 12, lakini leo tuko siku ya 20 na ngapi?
24
Nne. Kesho ndio 20 na ngapi?
5.
Sikiliza, Biblia inasema, rudia tena hapo.
Inasema katika mwezi wa 12
Katika mwezi wa 12
siku ya 25 ya mwezi,
siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki, ndio,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
ndio, safi. Kumbe mfalme wa Yuda ndiye katolewa gerezani mwezi wa gapi?
Wa 11.
Tarehe gapi?
Tarehe 11.
Mwezi wa 12 tarehe gapi?
Tarehe 11 mwezi wa kumi na
Saa hii tuko mwezi wa gapi?
tuko mwezi wa 12 tarehe
Krismasi mnasherehekea tarehe gapi?
15.
Ndio unasherehekea Krismasi tarehe 15?
25.
Allahu akbar. Yaani wewe unasherehekea Krismasi na hata hujui inasherekewa lini?
Hii imeenda. Hii imeenda hii.
Uko unaonaje leo ukiwa Muislamu? Leo tukufanye Muislamu, unasemaje?
Siwezi sema.
Unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu? Hauna swali?
Sina swali kwa sababu
Huyo ndivyo ilivyo hapa. Unakutana na wengine hata siku hawajui ni siku gani. Lakini leo ni tarehe 24 mwezi wa 12, si ndio? Na nyinyi mnasherehekea Krismasi?
Eh.
Mnasherehekea Krismasi?
Eh. Eh, eh.
Kweli? Krismasi ni nini?
Si ni kuzaliwa kwa Yesu.
Unayo andiko, kuna biblical evidence kwamba Yesu kazaliwa Krismasi?
Si ni ile siku Bwana Yesu alifufuka, ni ile kwera aciarwa nira kwere.
Uko na evidence? Bwana Yesu mimba yake inachukuliwa mwezi huu. Sikiliza tena hapa. 1:26 Luka.
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu 1.
Unajua afadhali ukweli, hata kama ukweli kidogo huwa unauma. Saa hii watu wamejitayarisha, wamenunua makuku, wengine niliona mpaka ng'ombe zinatembezwa huku ati ni Krismasi anazaliwa Yesu. Sikiliza, Biblia inaruka.
Inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Ndio mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
jina lake Nazareti,
Mji jina lake ni Nazareti,
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi,
wabali na jina lake bikira huyo.
ni Mariamu.
Kumbe ili Mariamu apate mimba, malaika alikuja mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa 6. Mimi nauliza, mwanamke anazaa baada ya miezi ngapi?
Tisa, tisa,
Ngapi?
tisa.
9. Sasa mimi nauliza, kutoka mwezi wa 6 Yesu atazaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita. Hai.
Mariamu anachukua mimba mwezi wa 6, atamzaa Yesu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa.
Hesabu inaleta shida. Hebu tusikie huyu. Ashaondoka. Hesabu inaleta shida sana. Kutoka mwezi wa 6, niulize bro, mwanamke akishika mimba mwezi wa 6 atazaa mwezi wa ngapi? Tukihesabu miezi 9
Hiyo anazaa mwezi wa 4,
kabisa. Huyu yuko ako duniani, wengine tunawatafuta. Huyu yuko duniani kabisa. Kwa hivyo Yesu anazaliwa mwezi wa ngapi?
mwezi wa 4,
Na watu wanasherehekea Krismasi mwezi wa ngapi?
mwezi wa 12,
12. Na kumbe mtoto bado hajafanya nini?
anjasaliwa.
Kumbe kesho watu wanasherehekea mtoto ambaye hajafanya nini? Bado hajazaliwa. Maana Yesu anazaliwa mwezi wa 4. Mwezi wa 12 tunaona mfalme wa Yuda ndiye alitolewa gerezani. Na hatukatai kuzaliwa kwa Yesu. Yesu twakubali kazaliwa, lakini hakuzaliwa tarehe 25
Alizaliwa kitu kama mwezi wa pili.
mwezi wa 4 hivi.
Unaona, wewe unasherehekea Krismasi au sherekei Krismasi?
Hapana. Sisherehekei.
Na wewe ni Mkristo
Mimi ni Mkristo wa Catholic.
wa Catholic kabisa kabisa. Na pengine unaweza kuwa na swali ungependa kuuliza Waislamu.
Mimi naamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Haya, swali nzuri kabisa. Kuja hapa katikati aone kitabu. Huyu ni ndugu unamuona anakaa ni mcha Mungu kabisa. Anauliza kama tunaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwanza nifungulie Qur'ani itueleze imani yetu.
Ndiyo.
Qur'ani 6:101.
601 Qur'ani. Safi kabisa hii hapa. Hii ndiyo Qur'ani.
Ameuliza swali nzuri na ni vizuri kusoma, ni vizuri.
Hii ndio Qur'ani Morome.
Ndio.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Inawezekanaje awe na mwana hali ya kuwa Mungu hana mke?
hali hana mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Naye Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu.
sio baadhi yake kavizaa,
Unasikia, kazi ya Mungu ni kufanya nini?
Kuomba.
Si kufanya nini?
sio kuzaa.
Kumaanisha hana nini?
Hana mke.
Tumuulize Yesu. Wewe Yesu ni mtoto wa Mungu. Hii Biblia hapo.
Ndiyo. Aha.
Nisomee kitabu cha Mathayo 26:62.
Mathayo
26:62.
26:62 ninayo.
Leo tuko katika Dawa Mitaani Maua. Leo ni tarehe 24, mwezi ni wa Disemba. Watu wanajitayarisha katika pilikapilika za kusherehekea mtoto ambaye bado hajazaliwa, mtoto ambaye atazaliwa mwezi wa 4, ambaye ni Bwana Yesu. Soma.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Ndio. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, wewe Yesu ndũracokia kĩũria, tũrakũria ciũria ũkirĩte, haujibu neno wewe Bwana Yesu.
hujibu neno? Hawa
Teremka chini.
wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo
utuambie kama wewe ndiwe Kristo.
mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu anatakikana leo atuambie kama ndiwe Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu atadanganya?
Hawezi danganya.
Yesu alikuwa mkweli kabisa, si ndio? Tuone Yesu atajibu nini. Soma andiko.
Inazidi na kusema, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema, lakini nawaambieni tangu sasa
wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu
watamwona mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ndio.
ameketi mkono wa kuume wa nguvu,
Ameketi mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe Yesu ako katika mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Akiwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ha?
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
Ndio. Atakuwa mwana wa nani?
Wa Adamu.
Twende kidogo mbinguni tuangalie kweli Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu. 7:55 Qur'an, Biblia hiyo, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Bado Yesu yuko mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Uko wapi?
Kwa mbinguni.
mbinguni
Hebu tuone ni mwana wa nani huko.
7:55 ninayo.
Ndio.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Yesu ni huyu ni Petro akijaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitizama mbinguni,
Akakaza macho yake akitizama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu ako katika mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Ndio, ndio.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Tazama, naona mbingu zimefunguka
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
wa Mungu.
Kumbe Yesu yuko mbinguni, lakini ako katika mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Akiwa kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kwa hivyo kutoka leo umejua Yesu ni mwana wa nani, sio wa nani?
Wa Adamu. Sio wa Mungu.
Mungu hazai, ni makosa. Na waliomuita Yesu mwana wa Mungu ni hawa, Marko 3:11.
Kitabu ni cha Mariko Mtakatifu.
Ndio.
3:11.
CM amechanganyikiwa. Teremka chini.
3:11 hii hapa.
Ndio.
Inasema na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
Aha. Na pepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe Yesu ndiwe mwana wa Mungu.
wanasema nini? Ndio. Ndio. Kumbe waliomuita Yesu mwana wa Mungu kina nani?
Ah, pepo.
Eh?
Morome.
Pepo ndio alimuita hivyo.
Na ndio unakuta Yesu anapotuadress alikuwa akiadress wanafunzi wake vipi? Yohana 20:17.
Hapa tunakwambia kwamba ushahidi wa maandiko upo wazi kabisa.
Yesu ana address wanafunzi wake vipi?
20:17 inasema Yesu akamwambia, usinishike,
Ndio. Aha. Aha. Yesu anasema usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
lakini kumbe aliwaita wanafunzi wake nini?
Ndugu
Ndugu
So wewe unakuwa ndugu ya nani?
ya Yesu.
Ikiwa Yesu ni ndugu yako, utamuita ndugu ama utamuita mwana wa Mungu?
Nitamuita ndugu.
Kwa hivyo Yesu ni ndugu yako. Na ndio unaona, kwa sababu mpepo wachafu sio ndugu za Yesu, walimuita mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ha? Pepo wachafu walimuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu. Mwana wa Mungu.
wa Mungu,
Eh?
Mwana wa Mungu.
Kwa sababu sio ndugu za nani?
Sio ndugu zake.
Lakini ndugu zake wanajua Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ha? Wa Adamu. Kama wewe sio ndugu yake ndio utamuita wa Mungu. Ina maana utakuwa na ushirikiano na kina nani? Utakuwa sawa na kina nani?
pepo wachafu, pepo wachafu.
Pepo wachafu.
Wasemaji kaka, ukuwe Muislamu leo. Usilimu ukuwe Muislamu, wewe unaenda msikitini. Wasemaje?
Leo.
Kama Yesu na manabii wote waliotumwa katika ulimwengu, wote walikuwa Waislamu.
Wasemaje? Unajua Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu. Sijaijua kama alikuwa Muislamu.
Haujawahi jua?
Hapana.
Ile 16 Luka.
Kitabu ni cha Luka.
Andiko muhimu sana.
Ili hatuliachi juu. 4:16 ile hapa inasema
Hiyo tukiacha itakuwa sasa ni kufuru.
ni kosa la jinai.
Ndio? Ndio.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu anayo desturi ama tabia, alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Sinagogi? Ah ah.
Haujui? Muoneshe hii Biblia, Biblia ya zamani kabisa. Unaona paka iko na ramani ya dunia.
Ulimwengu wa zamani za Agano Jipya.
Muoneshe sinagogi inasema ni nini?
Hii iko kwa ajili ya katasi ya Hamza Yesu akiwa kule sehemu za Qatar, Rwanda.
Warabuni.
Inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ndio. Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
So Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti, sawa? Anakuwa dini gani?
Yeye ni Muislamu.
Na wewe ukimfuata Yesu, na wewe utakuwa nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Kabisa. Inua kidole moja namna hii. Sema bismi
Unakuwa Muislamu.
Bismi lai lama lahemu hash ando hal la ndila ila ala wahash adu ana Muhammad Rasul lai.
lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muhammad Rasulu lahi. Turudie kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye
Nakiri kwa moyo na mtamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo Na kutamka kwa ulimi.
Nakiri Kwa moyo. Na mtamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Niongoze.
Niongoze.
Nimesilimu.
Nimesilimu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tayari umekuwa Muislamu. Hiyo tu. Kuamini Mungu ni mmoja, kuamini Muhammad ni mtume na kuamini mitume wengine unakuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina ya Kiislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Mimi ningependa kuitwa Ali.
Ali, takbir. Kwa hivyo tokea sasa wewe ni Ali na wewe sasa ni Muislamu. Na kidogo tutachukua namba yako ya simu. Sisi tuko hapa Sokoni Lodge. Ndio baadaye tuonane, tukupatie kitabu ya maombi na pia upate hata kaa ni kanzu hivi, alafu twende upelekwe msikitini, uanze polepole. Hakuna mtu anajua kila kitu. Ndio unaenda unaanza taratibu, unajua kuomba na nini polepole tu. Kuna vitabu za Kiswahili hata tuko nayo hapa, utapewa inshallah. Sawa sawa. Nenda pale nyuma ya kamera, uongee na cameraman pale akupatie namba yako ya simu na uchukue namba ya, achukue namba yako ili tuweze kuwasiliana na tuweze kuongea zaidi. Ni katika Dawa Mitaani hapa tuko katika mji wa Maua kama nilivyosema, Maua hapa Muringene, na ni mahala ambapo ni tauni dogo iko na watu wengi, na sio kama town kwa sababu ni mashinani sana. Kitabu ufike hapa utasafiri kutoka Nairobi mpaka we mwenyewe usikie umesafiri. Hapa ni mashinani, kutoka Meru town yenyewe kuja hapa ni kuingia ndani, huku ni sehemu za milima. So usituone tunaenda Maua ukafikiria ni hapa. Maua ni mbali sana, ni sehemu za milima na ni sehemu nzuri sana. Sio tu miraa inapatikana hapa Maua, kuna kila aina ya chakula, kwa sababu hii ni highland, ni mahala pa highland. Kuna chakula aina zote, madizi, doma, sijui doma tutazihitaji katika lugha ya kueleweka na wale wako kule juu.
Irish potato.
Irish potato ziko kwa wingi sana hapa.
Yeah.
Wanasema wataalamu kwamba Irish potato inasaidia kupatia watu nguvu za mifupa na kadhalika.
Kabisa.
Sisi sio wataalamu wa upande huo. Utaalamu wetu ni utaalamu wa dawa mitaani. Katika maandiko ndio utaalamu wetu. Kaka, na wewe ni Muislamu?
Naitwa Mohamed.
Mashaallah.
Mohamed Stanley Mohamed.
Aya, mashaallah. Huyo anaitwa Muhammad, ni Muislamu na tunapenda sana kukutana na ndugu zetu ambao ni Waislamu. Ni katika Dawa Mitaani, hapa ni Maua kama nilivyosema. Unaona, katika Dawa Mitaani nimekuta wazee wangu wametulia hapa. Hawa ni wazee wa hapa Maua na mafundi wakubwa wa magari. Naye muona hapa ni mmoja katika mafundi wakubwa wa magari. Naomba nimsalimie siku ya leo. Habari gani mzee?
Mzuri.
Mimi unanijua naitwa Yusuf. Alafu hatujajuana, unaitwa nani?
Naitwa Gituma.
Gituma. Hata sijawahi kukuuliza jina. Na nafahamu vizuri huyu ndiye anaturekebishia gari ikiwa na matatizo. Huyu ni expert wa magari, tena yale magari makubwa makubwa, sio gari dogo dogo. Mutuma, wewe unafuata mila, ni Mkristo ama ni Muislamu?
Ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, unaenda kanisa?
Sio wakati wote.
Na sio wakati wote. Na pengine kuna jambo ungependa kujua katika Uislamu, maana sisi ni Waislamu na wewe ni rafiki yangu. Sasa pale tumefika sasa, wewe ni rafiki. So mimi kama rafiki yako, wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, pengine Kuna kitu ungependa kujua katika Uislamu ama kwa nini mimi ni Muislamu? Kuna jambo ungependa kujua?
Ningependa lakini sio kwa saa hii.
Eh?
Sio kwa saa hii.
Hakuna kitu ama una swali la kuniuliza?
Saa hii hakuna.
Basi mimi nataka nikuambie kitu moja kabla niondoke. Napenda ushawaiona Qurani? Na wewe nitakutafutia Qurani.
Nijaiona lakini sijawahi kusoma.
Eh?
Sijawahi kuiona lakini sijawahi kuangalia.
Oh,
Oh, ndio hii Qurani.
Na ukitaka unitafute.
kabisa.
Unamjua mtu anaitwa Yesu?
Yesu namjua.
Alikuwa nani?
Yesu si mwana wa Mungu.
Hapo ndipo tunakosania. Lakini sisi Waislamu tunamjua Yesu. Hebu sikiliza Qurani inasema nini kuhusiana na Yesu.
Ndio.
3:45 Qurani.
Haya, 3:45 Qurani.
Ndio.
Safi, hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha. Ndio.
Kumbukeni waliposema malaika,
Tunakumbushwa malaika waliposema, wanaongea na Mariamu.
ewe Mariam,
Mariamu unamjua ni nani?
Najua Mariam. Si mama ya Yesu.
Ah, hiyo kabisa. Ndio.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kumzaa mtoto bila ya mume,
za kumzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. Qur'ani inasema Mariam alizaa mtoto bila ya mwanaume. Hiyo ni Qur'ani. Ndio.
Inazidi na kusema jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Jina lake ni Masihi. Masihi ni Kiswahili, ni kama Kiebrania, ndio ambayo tafsiri ya Masihi ni Kristo ama mwenye kupakwa mafuta. Unasikia? Ndio.
Inazidi na kusema mwenye heshima katika dunia na akhera.
Aha. Unasikia? Qur'ani inasema Yesu ako na heshima katika dunia na nini?
Ahera.
Na ahera. Umeisikiaje Qur'ani kuhusiana na mambo ya Yesu?
Naisikia lakini unajua ina tofauti, kuna tofauti
Tofauti gani sasa hapo?
ya Biblia na Qur'an.
Hii Qur'ani maneno iliyosema hapo ni ya kweli ama ni ya uongo?
Sasa mimi siwezi kukata rufaa ni uongo ni ya kweli.
Na hiyo maneno unajua imezungumza kama vile nyinyi mnavyojua. Alafu katika Uislamu sisi hatuamini Mungu ana mtoto. Katika Uislamu hatuamini Mungu ana mtoto. Sisi tunaamini Mungu hazai, hazaliwi.
Kulingana na Qur'ani pia mwalimu vizuri tutaweza kumuonyesha.
Suratul Ikhlas.
Haya, safi. 112:1 mpaka 4 inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Aha. Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumuomba na kumtegemea.
Ndio. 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 Safi.
Hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Aha. Ndio. Unasikia? Katika imani ya kwetu Mungu hazai wala hazaliwi. So
Kwa Qur'an sawa. Qur'an sawa nisema hakuzaa, Mungu hakuzaa wala kuzaliwa.
kwa hiyo unakubali kabisa.
Lakini Biblia haijasema kama Mungu alizaliwa ama alitoka wapi.
So
Biblia inasema Mungu alitoka wapi?
Mungu hakuna mahala alitoka. Mungu ni over. Mtu yule alitokea ni Yesu. Yesu ndiye kazaliwa, lakini Mungu hazai. Mathayo 1:18, Yesu ndiye alizaliwa.
Kitabu ni cha Mathayo 1:16
Ndio. 1:16, 18.
18.
Ndio.
Safi, inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Aha. Nani? Aha. Ndio. Ndio. Aha. Unasikia? Biblia inasema Mariam alipata mimba kwa uwezo wa Roho.
Takatifu.
Hivyo Yesu ndiye kalizaliwa, ndiye katokea. Mungu hatokei. Mungu hakuumbwa, hakufanywa nini, ni over. Hata huwezi fikiria kuhusiana na Mungu zaidi ya hapo. Yeye hakuna sijui alitoka wapi. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
So mimi nadhani nitakomea hapo, labda uwe kama kuna jambo unaweza taka kuniambia ama kuniuliza.
Yaje nakwambia uniletee Qur'an.
Sawa sawa. Na mimi Kiingereza hiyo hesabu kwangu umepata.
Uniletee Kiingereza.
So nikija next round Na kukujia nayo.
Sawa.
Tuko pamoja.
Okay, sawa.
Asante sana mzee wangu.
Tunakukaribisha pia katika Uislamu
Okay, sawa, asante.
Huyo ni mzee wetu na fundi wetu ambaye tumekuwa naye tukifanya gumzo kidogo kuhusiana na mambo ya dini. Habari gani kaka?
Mzuri sana.
Unaitwa nani kaka?
Samuel Kamau.
Kamau, wewe mwega?
Ndimoya.
Kamau, pengine uko na jambo ungependa kuuliza Waislamu. Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Hapana, sina swali yoyote.
Na ungependa kuwa Muislamu?
Hapana.
Kwa nini Kamau? Kwa nini usikuwe Muislamu Kamau?
Bado siko nimetarajia.
Wewe unaenda kanisa?
Hapana.
Kwa hivyo wewe si Mkristo?
Niko naendaka mbele lakini sasa siendagi.
Kwa nini sasa?
Hakuna.
Mimi sasa nataka iweko.
Oh.
Mimi sasa nataka uwe na sababu ya kutoenda kanisani.
Oh,
Biblia ituoneshe sababu haifai kwenda huko.
Oh.
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Tuko katika dawa mitaani, katika shamra shamra za Krismasi wanasema.
Ndio.
Wanasema I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kwanza Krismasi tumeona sio kuzaliwa kwa Yesu. Yesu anazaliwa mwezi wa 4. Soma.
Inasema Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Ndio. mnakusanyika,
si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, kuna faraka kwenu, nusu na sadiki.
nasikia nami Kwa maana kanisani
lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Kumbe kanisani hakuna faida isipokuwa nini?
Hasara.
Hasara.
Kwa hivyo hata ungeenda kanisani ungepata faida, ungepata nini?
Hasara.
Ndio sasa hata haifai uende huko. Unamwamini Yesu?
Nimemwamini Yesu.
Sikiliza Yesu anasema nini? 14:6 Yohana.
14:6 kitabu ni cha Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu 14:6.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
ndio. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli Na uzima.
na kweli na uzima. Mtu kwa Baba kwa njia ya mimi.
haji ila Kumbe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate nani?
Yesu.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Kama alienda kwa msikiti, twende wapi?
Kwa msikiti.
Tuangalie alienda wapi. 4:16 Luka.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4:16.
Ndio.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti, Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi,
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Nazareti. Sinagogi.
Kumbe anaingia Unaijua sinagogi?
sinagogi. Hapana, sinagogi.
Muoneshe nyuma ya Biblia, najua kusoma huyu.
Maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
Inatueleza sinagogi ni nini?
Neno sinagogi hili hapa kakangu.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake alikuwa Myahudi, anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Wanaoingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa ni Ukimpenda Yesu na wewe utakuwa nani?
Muislamu. Muislamu.
Uko tayari kumfuata Yesu kuwe Muislamu?
Yeah.
Eh? Uko tayari kabisa?
Hapana.
Alaikum salam. Uko tayari?
Hapana.
Eh? Unafikiria hilo?
Eh?
Lakini Yesu alikuwa ni Muislamu, anaenda msikitini. Si umeona?
Eh.
Umethibitisha.
Aliingia kwa msikiti.
Na hii ni kitabu gani?
Hii kitabu Bible.
Ndio imethibitisha Yesu alikuwa anaenda wapi?
Biblia. Ili msikitini.
Msikitini.
Eh.
So sisi tushakwambia ukweli.
Nimeona.
Sasa wewe kama utakuwa Muislamu ni sawa, kama utakuwa ni sawa, ni shauri ya
Shauri yangu.
Uko na swali la kutuuliza?
Hapana.
Hauna swali. Kunaye aliye na swali? Tuko katika Dawa Mitaani, namuona mzee amefurahi sana hapa. Mzee, habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John Njoroge.
John Njoroge, wewe mwega?
Ndi mwega.
Muno?
Eh.
John Njoroge, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe dini gani?
Dini yangu ni dini ya Kristiano.
Ya Ukristiano. Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Uliza. Hebu kuja pande hii kidogo. Ndio. Uliza swali.
Ningependa kuuliza Nabii Isa alikuwa mtume kama Muhammad?
Sawa, ameuliza kama Nabii Isa alikuwa mtume kama Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
471 Qur'ani sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
471 Qur'ani.
Ndio. Qur'anul Karim.
Safi kabisa. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Safi.
471 hii hapa.
Ndio.
Inasema hivi. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
wala msiseme juu ya Mwenyezi.
Inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Jitieni nira yangu. Ndio. Ndio. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwa nani?
Kwake.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Na kama kaenda kwa msikiti, twende wapi?
Msikitini.
4:16 Luka.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4:16.
Ndio. Namuona pasta anapita kwa mbali.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
4:16. Akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ndio. Ndio.
Sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Kumbe Yesu anaingia katika nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Muoneshe nyuma ya Biblia, amesema yeye mwenyewe.
Lakini
Pasta, sio mimi nimesema, ni yeye.
Sinagogi ni hapa.
Angalia hapo.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu anaingia wapi?
Sinagogi.
Hapa pasta huyo ameona, amekimbia. Huyo ni pasta mzima.
Akaingia kusali
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
msikitini.
Wanaoingia kwa msikiti kina nani? Kina nani wanaenda kwa msikiti?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa ni
Muislamu.
Na wewe kama unapenda Yesu leo utakuwa nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Tajipanga.
Atajipanga. Mzee atajipanga kabisa.
Mimi naelewa mambo ya sinagogi. Naelewa mambo ya Kristiano.
Ndio.
Naelewa Yesu. Wakati Yesu alikuweko duniani, alikuwa mitume na alikuwa anavaa mavazi ya Uislamu.
Ndio. Ndio.
Na alikuwa Myahudi. Alizaliwa katika Uyahudini.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lakini uzinduzi wake akaja akawa Mkristo.
Wapi?
Akapomwa Kristo.
Wapi? Wapi alipomo Kristo? Maandiko yanasema nini?
Ndio.
Msomaji, Luka, Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16.
Ndio.
Mathayo Mtakatifu 1:16 hii hapa.
Hapa tunapeleka ni mzee, tunapeleka kwa mwendo wa aste aste.
Mdoti mdoti wanasema kule kwetu.
Ndio.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu,
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu.
aliyemzaa Yesu. Yesu aitwaye Kristo.
Yesu Kumbe Yesu alikuwa anaitwa nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo wewe hauna nini?
Ati sina dini? Niko na dini bwana.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 18.
Ndio. Ndio.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Safi. Wakristo wamefanya nini? Ndio, wewe unasherehekea Krismasi? Unasherehekea Krismasi
Leo? Siwezi amua ama ni Krismasi ama ni siku ya inaitwa nini? Birthday. Leo sio Krismasi, ni kama birthday ya kuzaliwa kwake mtoto yule.
Mtoto gani?
Yule alizaliwa Judea.
Nani huyo?
Yesu Kristo.
Unayo andiko Yesu alizaliwa 24, 25? Yesu hajazaliwa Disemba. Hajazaliwa Disemba. Luka 1:26. Aliyekuambia Yesu amezaliwa Disemba nani?
Mmoja.
Hii kitu watu wanafuata tu. Hii waliwekewa na mapapa.
10 ndio inaitwa X Mass. X na habari ya Kirumi, Mass kikundi. Mafadha 10 ndio waliweka Krismasi kuzaliwa kwa Yesu, lakini hakuna biblical evidence Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25.
25.
Sikiliza hapo, ndio mwezi wa sita,
Inasema mwezi wa sita Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira ameposwa na mtu jina lake Yusufu ya Daudi,
ndio aliyekuwa wabali na jina lake bikira huyo.
ni Mariamu.
Kumbe Mariamu anachukua mimba mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Huyo mtoto atazaliwa mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Mimba inabebagwa miezi ngapi?
Tisa. Tisa.
Miezi 6.
9. Ukiongeza miezi 9
Na hii
Hii nayo miezi 6.
kutoka mwezi wa sita, Yesu anazaliwa mwezi wa ngapi?
Tuliza kidogo mwalimu.
Nimetuliza.
Tuliza kidogo mwalimu.
Alright.
Tuelewane. Kuna ine.
Ati mwezi wa ngapi? Kabisa. Kwa hivyo Yesu anazaliwa mwezi wa 4.
Kuna mtoto wa kiroho.
Mwezi wa 4.
Pastor.
Mwezi wa 4.
We, kuna mtoto wa kiroho.
Yesu alikuwa mtoto wa kiroho.
Alikuwa mtoto wa kiroho.
Lakini anazaliwa mwezi wa ngapi?
Hakukuwa mtoto wa mwilini.
Alikuwa mpaka mwili. Alikuwa ni roho na mwili.
Hapana.
Kama tulivyo. Yesu hakuwa na mwili.
Alikuwa
Nakwambia hakuposwa kwa mwili na mwingine.
Ni kweli.
Ni kweli.
Hakuingiliwa na mwanaume yeyote.
Ni Roho Mtakatifu.
Lakini alizaliwa na mwili. Kwa sababu Mariamu alikuwa ni mwili.
Lakini yeye ni mtoto wa
So ni mchanganyiko wa Mariamu. 6:3 Marko.
Mariko
Unataka kuwa nani? Yule ni mtoto wa mama.
6:3
Maana hana baba. So surname yake ni ya mama.
alitoka mahali kwa mama.
Anaitwa Isa ibn Mariam, Yesu mwana wa Mariamu.
Inasema hivi, kitabu ni cha Mariko 6:3.
Ndio.
Je, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Nani? Kumbe Yesu alikuwa seremala, mwana wa nani?
Wa Mariamu, wa Yusufu.
Sio wa nani? Sio wa nani?
Hapana, sisoma maandiko
Sio wa Yusufu.
Sio wa Yusufu na sio wa Mungu, ni wa Mariamu. Yesu alikuwa ni mtoto wa mama.
Lakini yeye ni mtume kama wengine.
Tena alikuwa mtume kwa Waisraeli.
Lakini alikuwa na ujazo wa utume.
Lakini sio mtume kwako wewe Mumeru. Yesu ni mtume kwa Israeli. 15:24 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 15:24 ninayo.
Ndio. Naam.
Hii hapa inasema hivi. Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa ila wa wapi?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ya. Kumbe Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Kwa hivyo ni mtume wa kina nani?
Wa Israeli.
Waisraeli.
Muhammad ametumwa kwa kina nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
757 Qurani.
757 Qur'ani.
Ongeza moja iwe 158.
Safi kabisa, natua hapo.
Ndio.
Haya, 758.
Al-Karim.
Haya, safi, ninayo hii hapa.
Ndio.
Inasema, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Sema ewe Nabii Muhammadi. Ndio. Enyi watu. Ndio. Ndio.
kwenye nyinyi nyote.
Kumbe Muhammad ni mtume kwa watu,
wote.
kwa watu.
Wote.
Yesu ni mtume kwa kina nani?
Israeli.
Israeli.
Ndivyo hivyo. Ujumbe nadhani umekupata. Ujumbe umeupata kwa njia inayofaa.
Sasa unataka aje?
Sasa ukuwe Muislamu ufuate Muhammad
Muislamu
Wacha sikujipanga.
sallallahu alaihi wasallam.
Kujipanga sawa sawa.
Sawa sawa, na sisi hatulazimishi, kwani Allah sema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha watu kufuata dini yoyote.
kabisa,
Mtu anafaliwa afuate dini kwa yeye mwenyewe kujiamulia.
kwa hiari yake
Kwa hivyo mimi sina mengi, ila namwombea rehema na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na nyumba yake na masahaba zake.
sallallahu alaihi wasallam.
Naombea baraka wote wanaoshirikiana na sisi katika dawa, walioko katika kila nyanja za hii dunia, wale ambao Wanashirikiana na sisi katika hizi shughuli. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amin.
Wale ambao hawana kazi, Mungu awape kazi.
Amin ya Rabbal alamin.
Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya.
Amin.
Na sisi atujalie ikhlas, atujalie afya, atujalie tuzidi kutangaza hii dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yetu.
Amin. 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 Amin ya
Atujalie mwisho iwe ni kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hayo machache, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Usisahau unapotizama hiyo video usubscribe, ulike, ushare, na ikiwezekana pia unaweza join our channel membership. Let's keep Dawa High ama Dawa to all mankind. Ukijoin pale inatusaidia katika dawa. Usisahau umekuwa na mimi wenu Amiri wa Tauhid Islamic Preachers of Kenya na Amiri wa Tauhid Welfare Group, chairman mwenyewe Yusuf Wambugu, na umekuwa pia na ndugu yetu Hussein Mwenja. Nyuma ya kamera si mwingine ila ni kijana wa jadi Hamis Abdalla. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.